Sehemu ya pili tulisha pale ambapo mara baada ya mama kuwasimulia stori nzima juu ya maisha gani yaliyokuwepo kabla Ami hajazaliwa na jinsi gani mzee Beni au babake na Amy alikuwa ni mtu katili toka zamani. Basi sasa walikuwa wameingia jikoni kwa ajili ya kuandaa chakula. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya tatu, na mtunzi anaitwa Amani Kigoye. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kumbuka kwamba hii ni season ya pili. Licha ya kwamba Ami alikuwa akicheka na kutabasamu, lakini katika moyo wake kuna jambo alikuwa analiwaza na kumuumiza sana kichwani. Alikuwa anawaza sana jinsi gani ya kufanya kwa ajili ya kuishi bila Amy, ama atafanya kitu gani kusudi aishi bila kumkumbuka Amy. Na pale pale pia alikuwa anatafakari ni kwa jinsi gani ataweza kukamilisha kauli ya mama yake ya kwamba yeye ndiye atakayekuja kufanya malipizi ya kurudisha mali zote ambazo zilichukuliwa na Mr. Benny. Basi Ami akajikuta akiwa anaumiza sana kichwa bila kuonyeshwa kwa watu waliokuwa wanamzunguka, kwa sababu yeye binafsi alikuwa anahitaji kufanya hayo kwa siri mno. Lakini kuna kitu hapa nimekifikiria sana Bob. Ami alizungumzia vile huku akiwa anarejea jikoni akiwa amebeba dumu la maziwa na kuliweka juu ya kikuta ambacho kilikuwa kimejengwa kwa ajili ya kuhifadhia vitu endapo mtu atakuwa anapika jikoni. Ni kitu gani hicho? Hawezi kujua marehemu babangu alikuwa anafikiria kitu gani mpaka akaamua kuwauzia wale watu lile eneo. Ami alizungumzia vile huku akiwa na mimi na yale maziwa kwenye sufuria kusudi wapate kuyachemsha kwa ajili ya chai. Unataka kuzungumzia kitu gani labda? Israeli akauliza vile kwa mshangao sana na kuacha kile ambacho alikuwa anafanya na kisha akamgeukia Ami. Nataka kuachana kabisa na hayo mambo. Mimi nifuate vya kwangu tu kuepusha migogoro isiyokuwa na maana. Hivi ni kweli hiki ambacho nakisikia umezungumza wewe ama? Ilibidi Israeli sasa muulize jamaa yake kwa umakini, maana alikuwa anahisi kama Ami alikuwa anatania vile. Amini kwa kile ambacho nazungumza Israeli. Lakini Ami alizungumza vile kisha akamsogelea Israeli na kuanza kumnongoneza. Ami alitumia kama dakika 5 hivi kumnongoneza Israeli na kudhihirisha kwamba alichokuwa anamueleza kilikuwa ni kitu kikubwa mno, na kama ulikuwa ni mpango ama ni mkakati, basi ulikuwa ni mkakati mzito sana. Mara baada ya kumaliza kumweleza alichokuwa anafikiria, ilimbidi sasa Israeli abaki akiwa anamtazama tu rafiki yake bila kuzungumza lolote, na alikuwa anaonekana kama mtu aliyepigwa na butwaa kwa kile ambacho alikuwa ameelekezwa. Israeli akajikuta akiwa anaganda na kisha kumtazama Ami bila kuzungumza jambo lolote. Alikuwa ni kama mtu aliyeshikwa na bumbuazi, kwa maana hakutaka kuamini kabisa kile ambacho Ami alikuwa amemwambia. Una uhakika kwamba utafanikiwa hiyo mbinu yako? Ilibidi sasa Israeli amuulize Ami, kwa maana yeye binafsi alikuwa anahisi ile ilikuwa ni mbinu nzito sana na itakuwa ni shida sana kukamilishwa na Ami. Ndiyo, niko na uhakika, kwa sababu binafsi mimi wasikati kabisa tamaa. Ami alimpatia uhakika rafiki yake huku akiwahi kuyazuia maziwa yaliyokuwa yanataka kumwagika mara baada ya kuchemka sana. Israeli akajikuta akiwa anagunaguna tu huku akiwa anageuza geuza mapishi yake. Usoni mwake alikuwa anaonekana ni mtu mwenye kuyatilia mashaka yale ambayo Ami alikuwa amemwambia. Je, Ami alimweleza kitu gani Israeli mpaka akawa haamini kabisa kama Ami ataweza kulitimiza lile ambalo alikuwa amepanga? Ni mbinu gani ambayo Ami ameipanga na ameipanga kwa nani? Nadhani hayo ndio maswali ambayo bado unajiuliza ndugu msikilizaji, maana hakuna aliyesikia ambacho Bwana Israeli ameelezwa. Haupaswi kujiuliza sana wala kujiumiza kichwa. Majibu yote utayapata hapa hapa katika simulizi hii ya mapenzi sehemu ya tatu. Baada ya siku tatu kupita, ilikuwa na mara baada ya sherehe ya harusi kupita, mwanadada Amy alifanikiwa kusafiri na mumewe mpaka kwenye mkoa mwingine ambako huko ndiko ataenda kuishi na huyo mumewe. Ilikuwa ndio siku ya kwanza kabisa kwa Amy kufika ndani ya nyumba ya mumewe, na alipokelewa na baadhi ya ndugu wa mumewe. Nyumba ilikuwa ni kubwa sana, haikuwa na tofauti sana na ile nyumba ya kwao, kwa sababu karibu ya kila kitu ambacho alikuwa anakihitaji basi kilikuwepo ndani. Kwa mwanamke yote ule endapo angeolewa na kukutana na yale mazingira, basi angesema kwamba ndoa si ndio hii bwana. Lakini kwa upande wa mwanadada Amy, yeye mambo kwake yalikuwa tofauti kabisa, kwa sababu hakuonekana kufurahia kabisa hali ile, wala hakuwa na raha kabisa katika moyo wake mpaka usoni, Licha kwamba alikuwa anajikaza kutabasamu kila mara pale ambapo alikuwa anasemeshwa na ndugu wa mumewe sambamba na wakwe zake, lakini binafsi hakuwa na raha kabisa. Emi alianza kuelezwa mazingira ya nyumba ile na wifi zake. Alitembezwa kila kona ya ile nyumba huku akiwa anazidi kupokea maelekezo. Kichwani mwake Emi akili yake haikuwepo kabisa mahali pale. Akili yake ilikuwa na mwaza Ami wake tu na mambo yote waliowahi kuyafanya kipindi walipokuwa pamoja. Emi akajikuta akiwa anasafiri mbali kimawazo mpaka akajikuta akiwa anafika kwenye msitu wa Uduzungwa na kujiona akiwa na Ami wakifanya mapenzi kwa mara ya kwanza. Ilikuwa ni mara baada ya kuona wanyama wakiwa wanajamiana pia. Kama hiyo haitoshi pia, Emi akajikuta akiwa anasafiri mpaka akajikuta yuko na Ami wamekaa wakiota jua la asubuhi juu ya kichuguu. Bado mawazo yake akampeleka mpaka kwenye ule mto waliowahi kuoga wote wakiwa uchi kabisa na kwenda kuapa mbele ya ule mwamba na kuvalishana pete za ndoa. Kila alipokuwa anakumbuka yale maneno waliokuwa wakiahidiana, basi ilikuwa inazidi kumuumiza sana Emi katika moyo wake. Emi akajikuta akiwa anakumbuka siku aliyolala nyumbani kwake na Ami pindi alipotoroka kwenye sherehe ya mahafali yao ya kidato cha sita, na mwisho wa siku babake alikodi kikosi cha polisi na kwenda kuvamia nyumba yake na Ami, lakini hawakuweza kuonekana. Akaona ile haitoshi. Emi pia alikumbuka ile siku aliyokwenda kuzungumza na Bisara juu ya ndoa yake na jinsi gani atamweleza Ami ukweli. Yaani mawazo yalimrudisha nyuma sana mpaka ile siku ya kwanza alipokutana na Ami, na akajikuta akiwa anakumbuka jinsi alivyomtukana na kumsukuma vile vile. Emi aliendelea kuumia moyo pale alipokuja kukumbuka ile siku alipomweleza Ami ya kwamba anataka kuolewa na akamrudishia picha zake. Yote alikuwa anakumbuka Emi. Ami, ni kwa nini umeniacha niolewe na huyu mtu? Ni kwa nini haukupinga ama kuzuia ndoa hii? Nilijua itakuwa ni kawaida tu mara baada ya kuolewa, lakini ndo kwanza naanza machungu makubwa zaidi. Naweza kusema kwamba ni machungu makali ambayo nayapata kwa sasa kuliko hata yale ambayo nilikuwa nayapata kipindi kile na kueleza nataka kuolewa. Emi akajikuta akiwa anazungumza vile katika moyo wake. Alikuwa anazidi kutembezwa na wifi zake kushangaa mazingira ya nyumba ile, na tena mawifi wenyewe alikuwa amewapata kweli kweli, kwa sababu alikuwa ni furu mcharuko, na tena walikuwa ni waongeaji usipime kabisa. Emi akajikuta akiwa anatokwa na chozi la jicho moja, na alikuwa amesimama tu mara baada ya kufika kwenye jiko. Hadi wale wifi zake sasa akabidi washangae kidogo na kubaki wakiwa wanamtazama tu Emi. Emi akajikuta kama kuna kitu kilikuwa kimemkwama kooni. Yaani kila akiwa anajaribu kumeza mate kile kitu kilikuwa hakishuki chini, na kila alipokuwa anajaribu basi akiteme kitu kile, bado alikuwa anashindwa. Basi akawa kama amebanwa na dukuduku ambalo lilikuwa limemjaa tu rohoni. Wifi yake mmoja ilimbidi sasa amuite Emi aliyekuwa yuko pale kimawazo. Ndipo Emi aliposhtuka na kumtazama wifi yake, na alikuwa anajitahidi sana kufuta chozi lake na kumeza mate aliyokuwa yamemkaba kooni. Vipi wifi, kuna kitu hakiko sawa sawa? Wifi yake wa pili naye pia akaamua kumuuliza vile Emi, kwa maana walishtushwa mara baada ya kumuona akiwa analia ghafla bila kuwa na sababu yoyote ile. Hapana, niko sawa. Ilibidi Emi ajikaze na kujaribu kuficha kile ambacho alikuwa anawazia kichwani mwake. Ami, mimi nakusubiria mpenzi wangu, na kwamba usichelewe tena kama ulivyochelewa mara ya kwanza. Emi akajikuta akiwa anazungumzia vile katika moyo wake. Alikuwa anajilazimisha tu kutabasamu mbele ya wifi zake waliokuwa wanamtoa jikoni na kumpeleka tena sebuleni kusudi wakaendelee na utambulisho wa ndugu na jamaa. Na mara baada ya utambulisho kupita, waliandaa chakula pamoja na sherehe fupi kwa ajili ya kumkaribisha mkwe wao kwenye familia yao pamoja na kumfanya kuwa mtoto wao. Muda wote wa utambulisho mpaka sherehe ya kumkaribisha, Emi alikuwa hayuko pale kabisa kimawazo. Unaambiwa kwamba akili yake ilikuwa bado kwa Ami tu, na alikuwa anahisi kwamba Ami yuko njiani anakuja kumchukua na anakuja kumtoa kwenye jela ambayo alikuwa ameikubali kuingia mwenyewe bila kujua mateso yaliyokuwa yanapatikana kwenye hiyo jela. Muda wa kulala usiku uliwadia, na ndio muda ambao ulikuwa unasubiriwa sana na bwana harusi. Lakini kwa upande wake bibi harusi, yeye alikuwa anaomba kwa Mungu wake kama inawezekana basi usiku ule usiwepo kabisa katika siku zote za maisha yake. Emi hakutaka kabisa usiku ingie, kwa maana alikuwa anajua fika kwamba kama usiku utaingia basi mumewe atataka mambo ambayo katika siku zote tatu alizokuwa bado wako kwao. Emi aligoma kabisa kulala na mumewe. Alikuwa anasingizia kwamba alikuwa anataka kumuaga mama yake. Wahenga bwana huwa wakosei na huwa hawachi kabisa kitu kwenye misemo hata siku moja.
Mfano pale wahenga walipokuambia kwamba hakuna masika isiyokuwa na mbu, halafu akaja kusema kwamba hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Lakini pia wakaja pia kusema kwamba mbio za sakafuni huisha ukingoni. Wahenga bwana. Binafsi wanawaelewa sana wahenga. Hapo sasa sijakuwekea ule msemo wao wa njia ya muongo ni fupi. Nadhani kwa kutumia hiyo misemo miwili mitatu ya wahenga mshaelewa ni kitu gani ambacho tulikuwa tunazungumzia, au mshafahamu tayari ni mtu gani ambaye tulikuwa tunamzungumzia. Kama bado hujamjua basi usiwe na shaka, utamjua tu. Cha kufanya, endelea kusikiliza simulizi nzuri, simulizi ya mapenzi. Amy alikuwa ameshapatikana tayari mara baada ya visingizio vingi kupita. Sasa wakajikuta wako wawili tu chumbani, na kila mmoja alikuwa anamtegea mwenzake aanzishe basi, na kila mmoja alikuwa anamtegea tu mwenzake aanzishe kusudi yeye ajibu mapigo. Ame wangu, naomba uje uniokoe. Amy akajikuta akiwa anamtaja Ame katika moyo wake na kusimama mbele ya kitanda huku mume wake amekaa akiwa anamsubiria mkewe apande kitandani. Njoo ulale basi. Sasa utasimama huko hadi saa ngapi? Mwanaume sasa uvumilivu ukamshinda. Ikambidi tu avunje ukimya na kumtaka mkewe apande kitandani kusudi walale. Mimi siwezi kulala na wewe, Amy akajibu vile huku akiwa anatokwa na machozi machoni mwake. Kwa nini? Ilibidi sasa mwanaume aulize huku akiwa na mshangao usoni kwa macho yake yote akiwa kwa Amy tu. Sijazoea kabisa kulala na mwanaume na sitaki kuzoea, Amy akajibu vile huku akiwa anavuta shuka na mto ili kusudi alale chini. Lakini mumewe aliwahi kushuka kitandani na kisha kumdaka mkono Amy. Sasa unavyotaka kulala chini na wakati kitanda kipo unakuwa na maana gani? Ilibidi sasa kidume aulize, kwa maana tayari alikuwa ameshajiandaa, tena alikuwa yuko kifua wazi kabisa. Chini alikuwa amebaki na boxer tu akijua kwamba sasa leo nimeoa mke, shughuli inaanza leo leo. Naomba uniachie mkono wangu, Amy alizungumza vile kwa sauti iliyojawa na hasira kweli kweli. Haraka mume alimwachia mkono. Alisimama mbele ya Amy huku akiwa anamtazama alichokuwa anataka kufanya. Amy alianza kukusanya shuka na mito na kisha akawa anavitandika chini kumaanisha kwamba alikuwa anataka alale chini. Hebu ngoja kwanza. Kwani unataka ufanye kitu gani? Nataka kulala. Alafu si nimeshakukataza kunishikashika, mbona unielewi? Amy safari alizungumza kwa jaziba huku akiwa anarusha mkono wake kutoka kwenye mkono wa mumewe, na huku sura yake alikuwa ameikunja kudhihirisha kwamba alikuwa amechukia kweli kweli. Okay, sawa. Nimekuelewa. Basi fanya ulale kitandani alafu mimi ndo nitalala chini. Jamaa sasa ikambidi tu akubali sheria na kunyosha mikono juu, kwa maana aliona mtoto wa kike alikuwa amedhamiria kweli kweli. Wakati jamaa akiwa anakubali kulala chini na mkewe alale kitandani, kichwani mwake alikuwa anawaza na kujua kwamba inawezekana ni kweli mke wake huyo alikuwa hajazoea kulala na mwanaume, na moja kwa moja alijua kwamba pengine alikuwa amepata binti ambaye bado alikuwa ni bikira. Na kumbe watu usichana walishaubandua zamani sana, tena porini huko. Na ilikuwa ni mara baada ya kuelezwa na wanyama ya kwamba wenzenu wakiwaga wawili jinsia tofauti hufanyaga hivi. Basi ndipo watu na wao walipoamua kuiga na kubandua usichana wa Amy. Jamaa sasa ikambidi alale chini, lakini kichwani alikuwa anawaza na kujipa moyo kwamba itakuwa ni kwa muda mfupi tu na kesho atarudi kitandani na kulala na mkewe. Jamaa alitandika shuka lake kwenye kochi fupi ambalo lilikuwa mbele ya kitanda na kisha kujilaza. Lakini alipolala kwa muda kidogo akanyanyuka na kisha kumtazama Amy aliyokuwa amelala chali. Alikuwa na shuka lake tu akiwa amejifunika mpaka mitaa ya kifuani. Unataka nini? Amy akaamua kumuuliza mumewe mara baada ya kuona anamtazama kwa muda mrefu kweli kweli. Naomba mto. Jamaa alizungumza vile kinyonge huku akiwa anamtazama Amy aliyekuwa hana huruma hata kidogo kwa mumewe. Amy alichukua mto mmoja akamrushia jamaa huku akiwa anarudi kujilaza na kugeukia upande wa ukutani, kwa maana hakutaka kabisa hata kumtazama ama kumwangalia mumewe. Alikuwa anaogopa asije kumwonea huruma na kumuita kitandani. Jamaa akaudaka mto wake aliyokuwa na uhitaji na kisha akautekeleza kama alivyokuwa anataka, na mwisho wa siku akajilaza huku akiwa anamfikiria sana mkewe kwamba alikuwa na matatizo gani. Jamaa aliwaza sana kwa kina, lakini alikosa jibu na kujikuta akiwa anajigeuza geuza tu huko na kule bila kupata usingizi wowote ule. Yaani kwa jinsi jamaa alivyokuwa amepania mechi ya usiku ule, halafu ikichanganya na uzuri wa Amy ambao alikuwa nao, halafu na kuja kutolewa nje. Haki ya mama, ningekuwa mimi nisingekubali kabisa kuacha mzigo. Halafu kizingatia kwamba ndo tayari nilikuwa nimeshaoa, Yaani ni mke wangu halali. Da. Nisi nakwambia mimi Felix Mwenda wangeniita mbakaji walai. Jamaa aliendelea kujigeuza geuza kama masaa matatu hivi. Alikuwa anawaza mambo mengi sana kichwani. Kuna akili ilikuwa inamjia kichwani na kumwambia kwamba anyanyuke na aende kumwomba mkeo walale wote. Lakini kuna akili nyingine pia ilikuwa inamwambia kwamba tulia. Mambo mazuri hayahitaji haraka. Muda ule wote Amy alikuwa hajalala. Alikuwa analia tu kwa uchungu sana huku akiwa anamkumbuka mpenzi wake Ami. Lakini kulia haikuweza kusaidia kwa sababu haikufanya Ami awepo katika maeneo hayo zaidi ya kujiumiza tu kichwani bure. Amy alilia sana usiku kucha hadi pale mumewe alipokuja kupitiwa na usingizi, ndipo sasa naye akawa kama akapewa tiketi ya kulia kwa sauti. Unaweza kusema kwamba labda mumewe alikuwa amemwambia ole wako ulie kwa sauti. Sasa alipoona amelala, japo akaona ndio muda wa yeye kulia kwa sauti na kutoa machungu yake yote ya moyoni. Amy alilia sana mpaka macho yake akawa mekundu kama mtu aliyekuwa anapikia kuni mbichi. Kwa wale wenzangu na mimi ambao hamjawahi kukaa kijijini huwezi kujua kabisa mambo ya kupikia kuni mbichi. Lakini wale ambao tuliwahi kukaa kijijini ama ndio tumekulia kabisa kijijini, nadhani mtakuwa mnajua kabisa mtu akiwa anapikia kuni mbichi alafu ndo uwe ule msimu wa mvua za masika. Bwana we, yaani nakwambia utafurahi na roho yako wakati wa kuchochea kuni kusudi ugali uive. Sasa Amy yeye alikuwa analia mpaka macho yake alianza kuvimba, na alikuwa ni mtu kama aliyekuwa amepigwa ngumi za uso, na unaweza kusema kwamba alikuwa ulingoni akipigana zile ngumi. Na sasa mpinzani wake alikuwa akimtwanga tu ngumi za uso, na tena usoni kwenyewe ni machoni, kwa jinsi ambavyo macho yalikuwa yamevimba. Asubuhi na mapema, Ami aliamka akiwa anajiandaa kwenda ofisini kwake. Mara Israeli akiwa anatoka bafuni kuoga akasimama mbele ya rafiki yake Ami. Vipi mzee, mbona leo mapema sana? Israeli akauliza vile huku akiwa anamtazama Ami aliyekuwa anavaa viatu huku akiwa amekaa kwenye sofa. Mbona kawaida tu mzee. Mama leo wewe ndio ulichelewa kulala. Ami naye pia aliamua kumuuliza rafiki yake huku akiwa anaendelea kufanya kile ambacho alikuwa anakifanya. Okay, poa. Usisahau basi ile dokumenti ya wale jamaa, kwa maana walitaka kusaini kusudi wapate kutojumuisha kwenye malipo ya awamu hii. Usijali kabisa kuhusu hilo. Nadhani ndio nitakayoanza nayo kwa siku ya leo. Ami alijibu vile huku akiwa anasimama mara baada ya kumaliza kuvaa viatu vyake. Poa. Kazi njema kaka. Poa poa. Lakini usichelewe basi kwenda na wewe, maana ninavyokujua wewe utarudi kulala tena hapa. Ami alizungumzia vile huku akiwa anatoka nje. Wewe fanya mambo yako bwana. Hebu achana na mimi. Israeli alijibu vile huku akiwa anaingia chumbani mwake na kisha kubamiza mlango. Halafu hizi habari za kuja kupaki gari yako dirishani kwangu mimi sipendi kabisa. Israeli aliropoka vile huku akiwa anafungua dirisha na kuzungumza na Ami aliyekuwa anafungua mlango wa gari yake kule nje. Wewe achana na mimi bwana. Fanya mambo yako. Ami alimjibu vile rafiki yake huku akiwa anaingia ndani ya gari na kisha kuliwasha. Ndo haya mambo yangu sasa nayafanya. Kama hivi ninavyokukataza kuegesha gari lako mbele ya dirisha langu. Basi ndo nafanya mambo yangu hivyo. Israeli aliendelea tu kujitamba akiwa anachungulia dirishani. Ami alikuwa anafunga mlango wake wa gari na kushusha vioo. Ami akaanza kumzomea Israeli huku akiwa anageuza gari yake. Kama una chuki basi vaa miwani usione gere. Israeli akajikuta akiwa anatamka maneno hayo huku akiwa anafunga dirisha lake na kurudi kujitupa pale kitandani. Ila kama aliota kusema kwamba naweza nikarudi kulala, wacha nilale mie. Sasa wafanyakazi wa wai na mimi bosi ni wai. Nani atajulikana kwamba ni mkubwa wa mwenzake? Israeli akajisemea vile huku ndo kwanza akiwa anavuta shuka na kisha kulala. Tukirudi nyumbani kwa mwanadada Amy, ndo kwanza sasa alikuwa anaamka, na ilikuwa ni saa 3 za asubuhi, na ile anakurupuka tu kutoka usingizini alikutana na macho ya mumewe aliyekuwa anajiandaa kwenda kazini. Amy alibaki akiwa anamtazama tu mumewe kwa jicho kali. Alikuwa haelewi kabisa anatakiwa afanye kitu gani. Vipi, mbona macho yako yamevimba hivyo? Umepatwa na kitu gani? Jamaa ikabidi amuulize mke wake huku akiwa anawahi kwenda kukaa karibu yake kusudi apate kumkagua vizuri. Naomba niache. Amy ghafla alikuwa mkali kama pilipili ya mambogo. Ilikuwa ni mara baada ya kumwona mumewe amekaa pembeni yake na kutaka kumshika. Na cha ajabu ni kwamba alimsukuma kabisa. Hakutaka kabisa ashikwe naye. Jamaa alienda kuangukia chini mara baada ya kusukumwa, na alikuwa anamshangaa tu mkewe kwa nini alikuwa ameamua kufanya vile.
Wakati alikuwa anataka kujua vizuri tu ni tatizo gani ambalo lilikuwa linamsumbua. Taratibu kaka wa watu akajikusanya kusanya pale sakafuni. Jicho lilikuwa kwa mkewe bila kujua haswa amfanye kitu gani kwa kile kitendo ambacho alikuwa amemfanyia. Haya bwana, basi utajijua mwenyewe, maana mwenye matatizo ni wewe wala sio mimi. Yatakapokuzidia basi utaniambia. Jamaa aliishia kuzungumzia vile maneno hayo huku akiwa anarudi kwenye kioo na kuendelea kujitengeneza tai yake. Jamaa alipomaliza kujiandaa, alikusanya kile ambacho kilikuwa chake na kisha kutaka kuondoka, lakini alipofika mlangoni alikumbuka kitu na kuamua kusimama. Jamaa alikuwa ameshazoea kuishi peke yake ndani ya ile nyumba, na sana sana kulikuwa na wafanyakazi wawili tu. Kwa maana hiyo wazazi wake pamoja na dada zake wote huwaga hawaishi pale, walikuwa wamekuja tu kwa ajili ya sherehe ya kumpokea bibi harusi. Kwa hivyo leo alipokuwa anataka kuondoka bila kuaga, akajikuta akiwa anakumbuka ya kwamba kuna mtu mwingine ameongezeka katika nyumba ile na alikuwa anahitaji kumuaga. Mimi natoka naenda kazini, kurudi itakuwa ni mpaka jioni, lakini kuna wafanyakazi wawili ambao ndio wanahusika na shughuli zote za hapa nyumbani. Alimaliza kuzungumza vile huku akiwa anataka kuondoka, lakini akajikuta akiwa anakumbuka kitu kingine tena. Na nilikuwa nataka nisahau jambo. Leo baba na mama wataondoka na kisha kurudi nyumbani. Wataondoka pamoja na wifi zako wote pia. So kama utawahi kuamka kwa ajili ya kuaga itakuwa ni sawa, maana waga wanaondoka asubuhi sana. Nikuletee zawadi gani mke wangu baadaye nitakavyorejea? Jamaa akamaliza na kisha kumuuliza swali hilo mkewe. Sitaki zawadi yoyote kutoka kwako, Amy alijibu vile huku akiwa anageuka upande wa pili na kumwacha mumewe akiwa anatoka huku akiwa anafunga mlango. Sasa ule upande ambao alikuwa amegeukia Amy, alikutana na kioo kule kule, ndipo alipokuja kujiona jinsi sura yake ilivyokuwa imevimba mpaka akawa anatisha na urembo wake wote ukawa umetoweka kabisa. Mara baada ya kujiona yuko vile, akajikuta akiwa anaumia sana katika moyo wake na kuanza kulia tena. Alikuwa amebanwa na kwikwi za mfululizo kuashiria kwamba alikuwa amejawa na hasira kweli kweli. Amy alilia sana, na kilichokuwa kinamliza sana ni kule kukumbuka mambo aliyokuwa akiyafanya yeye pamoja na Ami kipindi kile ambacho alikuwa pamoja, zile ahadi zote ambazo alikuwa anapeana. Halafu eti leo hii mambo yamekwenda ndivyo sivyo kabisa. Yaani mambo yamekwenda shagala bagala. Kwa kweli alikuwa anaumia sana Amy, yani kuachana na mtu aliyekuwa mpenzi wako na tena mmezoeana sana, kufika hatua ya kwamba kila jambo mkao mnafanya wote pamoja, basi mkija kutengana ujue kwamba mtaumia sana. Kila mkikumbuka yale matendo mliokuwa mnafanya pamoja, basi mtakuwa mnaumia tu. Sasa hicho kitu ndio kilikuwa kinamtesa sana Amy kipindi chote alichokuwa yuko mbali na Ami. Maisha yao yaliendelea kuwa ya kila mtu kulala kivyake, lakini ikawa ni siri ya kwao tu wawili ndani ya chumba. Japo nje walikuwa wanaonekana kwamba ni mtu na mke wake, lakini jamaa tangu amuoe Amy alikuwa hajawahi kabisa kulala naye kitanda kimoja wala kuwahi kula unyumba. Zilipita siku tatu bila kulala naye na wala bila Amy kula. Yani alikuwa anagoma kabisa hata kula ili mradi tu apoteze maisha kuliko kuendelea kuishi na mwanaume ambaye alikuwa hajampenda. Hali ya Amy ilizidi kuwa mbaya. Ilifika hatua kwamba alikuwa hawezi kabisa hata kunyanyuka kitandani. Alipokuwa amelala basi ndo pale pale ile hali ikaanza kumpatia shida sana mumewe. Mpaka sasa aliamua kumleta daktari kusudi aje kumtibia mkewe akiwa pale pale nyumbani. Kwa maana Amy alikuwa hata kuzungumza na kufumbua macho alikuwa hawezi. Daktari alifika, alianza kumfanyia vipimo Amy hadi alipojiridhisha, ndipo alipomwita jamaa na kisha kuanza kuzungumza naye. Bwana Frank, hali ya mke wako kusema ukweli ni mbaya sana. Nashindwa kabisa kuelewa imekuwa vipi mpaka kufikia kwenye hali kama hii. Hii ni dokta, hiki ambacho kinakushangaza. Hata mimi kinanishangaza hicho hicho pia. Frank aliamua kujitetea vile. Kivipi na wakati yule mke wako? Nataka vipi siku zote hizo bila kula na wewe mumewe usijue? Da. Yaani hata sijui nikueleze kitu gani dokta kusudi uweze kunielewa. Lakini mimi kama unavyojua kazi yangu, natoka asubuhi na rudi jioni. Mara nyingi nikirudi jioni namkuta yuko chumbani. Nikimuuliza umeshakula, anajibu kwamba tayari ameshakula. Na unaridhika kabisa ukijibiwa hivyo. Sasa dokta, ulitaka mimi nifanye kitu gani?
Na hujui tu jinsi gani ambavyo naishi na huyo mwanamke dokta. Na laiti ungekuwa unajua basi usingeniuliza kabisa maswali kama hayo. Lakini huyu si mkeo? Ni kweli kabisa dokta, huyu ni mke wangu. Nimefunga naye ndoa kabisa. Lakini maisha tunayoishi mimi na yeye ni ya kuyaacha kama yalivyo tu dokta. Okay, sawa, ina shida. Sasa unatakiwa kumng'ang'aniza ale. Na kabla hajaanza kula kitu chochote, kwanza mchemshie maji ya vuguvugu ndio muanze kumpatia, alafu baadaye ndio mtampatia chakula chenyewe. Sawa dokta, nimekuelewa. Waliendelea kuzungumza mengi sana Frank pamoja na dokta. Daktari alikuwa anaendelea tu kumpatia maelekezo na baadhi ya dawa kwa ajili ya mkewe. Hakikisha anakula kwanza ndipo unampatia hizi dawa. Usijali dokta, nitahakikisha nafanya hivyo. Frank alikuwa anajinasibu vile kwa dokta, na huku alikuwa anapokea dawa kutoka kwa dokta. Na mara baada ya dokta kumaliza kazi yake na kuacha amemwekea drip la maji mgonjwa, akaondoka zake na maagizo yote alikuwa amemwachia Frank. Frank alirejea chumbani mara baada ya kumsindikiza dokta, na kisha alisimama mbele ya kitanda alichokuwa amelalia mkewe, akamtazama mkewe aliyekuwa amelala tu akiwa hajitambui kabisa. Unaambiwa kwamba adui yako muombe njaa tu. Yaani hata kama alikuwa ni shujaa kwenye vita kiasi gani, lazima atakubali tu kushindwa. Na ndio maana watu wanakwambia kwamba njaa sio suti ama mavazi ikampendeza mtu. Sifahamu kabisa ni kwa nini umeamua kujitesa kiasi hiki mke wangu. Bado najiuliza sana maswali lakini sipati majibu yake. Kila ninachofanya kwako nakiona ni kibaya tu. Sasa kwa hali hata watu huko nje unadhani utanifikiria vipi mimi? Sio utasema kwamba sikujali, sikupendi, sikuthamini ama sikujipanga wakati nafanya mpango wa kukuoa. Lakini hata kama sikupanga kuoa, nikalazimisha na wazazi wangu nikuoe wewe, inabidi tu nikupende kwa sababu ndicho ambacho nimekipata baada ya kukosa kile ambacho nilikuwa nakipenda na kutarajia kukipata. Frank alishindwa kabisa kujizuia. Aliamua kuzungumza ukweli ambao ulikuwa katika moyo wake, na kumbe hata yeye pia alikuwa anampenda mpenzi wake mwingine aliyekuwa ameahidiana naye kuoana, lakini kutokana na wazazi wake kuwa na ukaribu na familia ya Mr. Benny, basi ndio kikawa ni kigezo cha yeye kulazimishwa kumwoa Amy, japokuwa yeye hakuwa ameridhia kabisa kufanya hivyo. Kwa upande wake Frank, yeye aliamua tu kukubaliana na wazazi wake na kuamua kumpenda hata hivyo huyo ambaye hakutarajia kabisa kuwa naye, kwa sababu Waswahili wanasema kwamba kisichoridhiki huwa hakiliki. Sasa katika ndoa hii ikawa imewakutanisha watu waliokuwa na wapenzi wao zamani, waliahidiana hata kufunga nao ndoa pia, lakini kutokana na vitimbi vya wazazi wao ndio vikawafanya leo hii wajikute wako ndani ya chumba kimoja kama mke na mume, japokuwa hawakuridhiana kabisa. Sina tena jinsi ya kufanya kwa sababu hata yule ambaye nilikuwa nampenda naye pia tayari ameshaolewa, na yote imetokana na mimi kukuoa wewe. Lakini sasa hata wewe niliyokuoa bila kupenda hutaki kabisa kubadilika na kupokea upendo wangu. Mimi nakuomba kitu kimoja tu mke wangu. Frank alizungumza vile huku akiwa anakaa pembeni ya kitanda karibu kabisa na pale ambapo alikuwa amekaa mke wake. Kipindi chochote sio kwamba Amy alikuwa hasikii, alikuwa anasikia kila kitu, lakini kujibu ndo alikuwa anashindwa kutokana na hali mbaya ambayo alikuwa nayo. Nakuomba kitu kimoja tu mke wangu, niko chini ya miguu yako, nakuomba ule, na ukikubali kula tu na ukapona kisha ukarudi kwenye hali yako ya zamani, mimi nitakuwa tayari kuvunja hii ndoa na kila mmoja ataenda kuishi katika maisha ambayo anataka yeye kuishi. Kidogo maneno hayo ya Frank yalimwingia akilini Amy, japokuwa alikuwa anashindwa kabisa kujibu, lakini alifurahia maneno hayo. Na tangu akae naye, basi ndio siku ambayo Frank alikuwa amezungumza maneno mazuri ambayo yalimfurahisha sana Amy. Amy alibaki akiwa amefumbua jicho moja tu na kumtazama Frank kuashiria kwamba kile ambacho alikuwa amezungumza basi alikuwa amekielewa. Basi mara baada ya siku mbili kupita, Amy alianza kula taratibu, na alikuwa anaamini kwamba atakapopona basi watavunja ndoa, naye atakuwa huru kurudiana na Ami wake ambaye ndiye mwanaume pekee ambaye alikuwa anampenda katika dunia. Mambo yalianza kuwa mambo mara baada ya Amy kupata nafuu na kuwa sawa kabisa kama zamani. Sasa shughuli ikaja kwenye kaka mtu na mumewe kusudi wavunje ndoa.
Kidogo hali ya ndani ilikuwa sio kama zamani, ile ya kutosemeshana na kuduniana ama kukasirikiana. Sasa hivi Amy alikuwa anaweza hata kumsalimia na kuzungumza naye kistaarabu, kwa sababu alikuwa anajua kwamba siku yote watavunja ndoa na kila mmoja ataenda kuishi kivyake. Ilikuwa ni jioni moja, Amy akiwa chumbani akiwa anatazama ile saa aliyopewa na Ami ile siku ambayo alikuwa anasubiria kuolewa. Amy alianza kuitazama ile saa kwa muda na chozi likaanza kumdondoka huku macho akiwa kwenye ile saa. Ami, mbona unachelewa sana kuja wakati na saa ya kuangalizia muda ulikwisha nipatia? Na kwamba wahi basi. Amy wako yupo anakusubiri. Amy alizungumza vile maneno hayo. Alikuwa anaitazama ile saa na machozi akiwa anaendelea tu kumwagika. Amy akiwa ameganda akiwa anatazama ile saa ambayo alikuwa amepewa na Ami. Mara mlango wa chumbani kwake ulifunguliwa na alipogeuka nyuma alikutana na mume wake. Amy alibaki akiwa anashangaa tu, kwa sababu haikuwa kawaida kabisa kwa mume wake kurudi nyumbani mapema kama ambavyo alikuwa amerudi siku ile. Moja kwa moja Frank alifika na kuweka bahasha moja kubwa kitandani na kisha alisimama mbele ya mkewe. Hakika Mungu alinibariki na kunijalia kupata mwanamke mzuri na mwenye mvuto kuliko wanawake wote duniani. Na kwa kudhihirisha hilo, ndio maana akamwacha mmoja aondoke kusudi wewe uje. Frank alizungumzia vile kwa kujinasibu mbele ya Amy aliyekuwa akimtazama sana kana kwamba haelewi kile ambacho alikuwa anazungumza. Frank, mbona sasa unatoka nje ya makubaliano yetu? Na mbona hutaki kutimiza ahadi ambayo tulikubaliana? Amy aliuliza vile huku akiwa anamtazama Frank usoni. Najua namaanisha kitu gani Amy, na labda nikutoa wasiwasi tu. Ahadi yangu bado iko pale pale na sitoacha kabisa kuitimiza. Lakini kwa leo nakuomba upokee zawadi yangu ambayo nimekuletea, kwa sababu hakuna zawadi yangu yoyote ambayo uliwahi kuipokea tangu ulipoingia ndani ya nyumba hii. Zawadi zangu zote ambazo nilikuwa najaribu kukupatia ulikuwa unazikataa na kuzitupa. Frank alizungumza vile huku akiwa anaitazama ile bahasha ambayo alikuwa ameiweka kitandani. Amy aliishia tu kumtazama bila kuzungumza chochote, kwa sababu ni kama alikuwa anazidi kujionea mapya tu ndani ya nyumba ile. Na kuomba uchukue hiyo bahasha na kisha uifungue mwenyewe. Kile ambacho utakiona humo ndani basi jua kwamba ndio zawadi yako. Frank unaambiwa kwamba alijitutumua sana, licha ya kwamba alikuwa amekaa na Amy siku nyingi bila kufanya naye mapenzi, lakini mwanaume alikuwa hajawahi kabisa kukata tamaa hata siku moja. Amy taratibu alikamata ile bahasha akainyanyua kutoka kitandani na kuanza kuikagua kwa nje hadi alipoona kwamba sasa inafaa kufunguliwa. Ndipo alipomtazama Frank usoni. Frank naye alimpatia ishara Amy kwamba afungue, asiwe na wasiwasi kabisa, kwa maana kwamba kile ambacho atakikuta basi ajue kwamba ndo chake. Amy alifungua ile bahasha. Alikutana na nguo nzuri sana ambayo alikuwa anaipenda sana katika maisha yake yote. Amy alipoiona ile nguo kwanza alibaki akiwa anashangaa na kumtazama Frank usoni kwa mshangao tu. Wewe ni nani amekwambia kama mimi napenda sana hii nguo? Amy aliuliza vile huku akiwa ameshikilia tu ile nguo na jicho likiwa kwa mumewe. Sasa hapa ni kitu gani cha ajabu jamani? Na maswali yanatoka wapi tena? Wewe si mke wangu mimi. Kwa nini sasa nisiweze kujua kile ambacho napenda? Naomba nisikilize na kuambia kwanza Frank. Nahitaji kujua hii ndoa utaivunja lini? Alizungumza vile Amy huku akiwa anaitupa ile nguo kitandani. Hebu ngoja kwanza. Maana umo kwenye bahasha hata zawadi zako hujaangalia zote zikaisha. Mara baada ya kuzungumza vile, Amy alibidi aangalie tena kwa umakini na kukutana na funguo ya gari. Amy ikambidi aangalie tena kwa umakini na kisha alikutana na funguo ya gari. Kwanza Amy alipoishika ile funguo ya gari alibaki akiwa anashangaa tu, kwa maana ilikuwa ni funguo ya gari yake ambayo alikuwa anaitumia kipindi akiwa nyumbani kwao. Aliweza kuitambua ile funguo ni ya gari yake pale ambapo alipoona kimdoli kilichokuwa na rangi ya pinki kikiwa kinaning'inia na kilikuwa kinaipendezesha ile funguo. Haraka Amy akajikuta akiwa anatoka chumbani na kukimbia kwenda nje ya nyumba kusudi apate kuiona gari ile ambayo alikuwa anaipenda. Alikuwa anapenda kutembelea kwa muda wote ambao alikuwa nyumbani kwao. Amy alipofanikiwa kutoka nje, alifanikiwa kukutana na gari yake ikiwa imepaki. Ilikuwa ni kama ilikuwa inamsubiria tu atoke kusudi impeleke mahali, lakini kile kitendo tu cha kuiona ile gari pale, Amy akajikuta akiwa analikumbuka tukio la kukutana na Ami kwa mara ya kwanza kabisa na kumtukana na kisha kumsukuma. Akiwa bado tu analishangaa lile gari lake, akalisogelea Akajikuta akiwa anakumbuka ile picha kubwa ambayo Ami alikuwa ameichora. Ni picha ambayo ilichorwa Amy akiwa amesimama mbele ya gari yake na alikuwa amevaa nguo ambazo ndizo ambazo mumewe alikuwa amemnunulia. Je, kitu gani kitaendelea? Tukutane katika sehemu ya 4. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix Entertainment. Hii ni simulizi ya mapenzi sehemu ya 3 season ya 2.